Brother niaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mimi ukiniuliza kuhusiana na Juma Lokole, nitakwambia Juma Lokole bwana nimeanza kumfahamu kupitia Diamond Platnumz, yani kama team Diamond Platnumz, si ndio? Watu wengi ukiwauliza watakujibu hivyo, hata mimi nitakujibu hivyo. Ukaribu wako na Diamond Platnumz uko vipi? Ni ndugu au ni nani?
Rafiki, shabiki, ndugu, yote unaweza kujumlisha.
Umeanza kufahamiana na Diamond Platnumz toka lini?
Sikumbuki. Muda mrefu. Toka nenda kamwambie huko, muda mrefu.
Kuna tetesi kwamba wewe na Diamond Platnumz mmekuwa wote toka utotoni, yani it's like family friends.
Hapana, sio kweli. Mimi ndio kumjua mkubwa kashaanza mambo yake ya music, sema ndo vile ndo nyimbo ya kwanza kutoka Diamond, ndo tunaanza kuwa shabiki yake. Yes.
Mashabiki wapo wengi wa Diamond Platnumz. Kwa nini Diamond akuwe karibu? Unaona Diamond akipata mpenzi mpya unakuwa karibu Juma Lokole. Alikuwa na Zari kwa karibu. Yani it's like umeshakuwa ni ndugu. Kuna kitu gani ambacho kipo cha ukaribu zaidi kinachokuweka karibu sana na Diamond Platnumz nje ya muziki?
Nje ya muziki, nahisi ni kufanya kwa sababu mimi sina business yote na Diamond. Diamond tumekuwa kama family friend kwa sababu mimi na ukaribu sana mama yake na dada yake. Umeona? Kwa hiyo tumekuwa kama ndugu. Kwa hiyo mimi niko pale kwa ajili ya mama na dada toka zamani. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa Diamond, yani ile kindakindaki kinichana hapa Diamond Platnumz. Yes. Lakini mimi watu hawajanijua kwa sababu gani nimekuwa close. Mimi nimekuwa close kwa sababu maybe damu yangu na zao zimeendana. Ehe, hivyo. Sio kwamba hakuna mtu anayetamani kuwa close na familia ile, hapana. Kila mtu anatamani, sema tu damu zetu zimeendana.
Moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviona na vishia sana kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, ulikuwa unafanya biashara ya mchele. Imeishia wapi? Hatuoni sasa hivi kwenye posti zako au promote sana masuala ya mchele. Kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na biashara yako ya mchele?
Biashara mchele ipo. Ipo, na leo nimetoka kuchukua mzigo wangu asubuhi mpya, umetoka Mbeya, nimeenda kuchukua. Nimeona wameshapazoea, washajua wapi chimbo la mchele wanapata wapi. Kwa hiyo huwa na promote, lakini sio kama vile mara kwanza ile ku nini. Si unajua mara kwanza biashara ikianza lazima ufanye ili watu wapajue. Washapajua, washapazoea. Sasa hivi nashukuru Mungu anaenda direct kabisa, hata kunipigia simu anaenda ofisini. Kwa sasa hivi nafanya project nyingine kwa ajili ya mambo mengine.
Sasa hivi mna kipindi cha, kuna kipindi chako wewe na Maimartha, si ndio? Tungependa kufahamu, mara ya kwanza tulitegemea labda hicho kipindi kitaonyeshwa kwenye TV na si TV nyingine bali ni Wasafi TV. Bado tuwe na matumaini kwamba kipindi hicho kitaonyeshwa Wasafi au mtang'ang'ania YouTube, mtabanana na sisi huko
Sisi tunalenga kote kote, kwa sababu watu wakiangalia hawa watu wa radio kwa mfano Clouds, EFM, wana accounts za YouTube, umeelewa? Kwa hiyo tunapiga huku tunapiga huku, ila kipindi kuhusu kuonyesha kwenye TV, soon mtakiona tena TV pendwa kabisa yoyote iwe Wasafi wapi, lakini soon hiyo ni ipo chini kwanza, tuna set mambo tunaweka sawa.
Wasafi. Juzi hapa tunaona video fulani imetrendi sana kwenye Instagram ikikuonesha wewe ukiwa na Maimartha, lakini pia mkiwa mnafanya interview na moja kati ya watu maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, si mwingine bali ni Mwijaku.
Sasa kusema Mwijaku maarufu, Mwijaku sio maarufu. Ana umaarufu gani Mwijaku? Anashughulika na nini? Mwijaku, mimi na Mwijaku mimi maarufu bwana. Tena nashukuru kweli mimi kuwepo pale na kufanya interview na mimi na Mwijaku mbali mbali kabisa. Yaani mbali. Mwijaku nimemwacha mbali. Sisi Mwijaku maarufu. Sisi ndio tunampatia maarufu.
Kitu gani ambacho kilitokea pale haswa mpaka mnakunjana kwenye vipindi? Imagine kwamba kile kipindi kingekuwa kiko live kwenye TV, alafu tayari mmeshapigana kama vile.
Kingekuwa live ningekuwa mbaya sana kwa sababu matukio yaliyopita pale mengi yamekatwa. Umeona? Mengi yamekatwa. Kwa hiyo ingekuwa live ingekuwa haribu, tungeharibu, sio vizuri.
Yuko mngebaki pale wawili mngezichapa kabisa na ungemkalisha.
Tungezichapa, ila tumbo lile mtu mwenyewe ana pressure. Yule anajua ana ugonjwa kudondoka dondoka yule. Nyie msimuone vile anaboboja boboja yule. Yule ana ugonjwa kudondoka dondoka yule. Mimi namjua, sijamjua leo yule. Sio kasola tangia Kigoma au kasola mimba yule. Kachukuliwa na marehemu Ruge ameletwa THT pale mshamba, miguu ina nini wale wadudu wanaitwa gani nini sijui.
Magaga inafunza, yule hana lolote. Mimi nawaambia, mimi namjua leo, sio leo, sio jana. Sio sasa hivi tu kapata mjini na mimi ndo nimemfundisha. Bwana wewe Bwabwajuka. Sasa naona Bwabwajuka anapitiliza. Shamba tu.
Haya bwana Juma, lakini pia ishu kubwa ambayo ilipelekea nyie pale kugombana, kwa sisi tulichokiona ni kwamba mlikuwa mnabishana kuhusiana na masuala ya Hamisa, yeye yuko upande wa Hamisa, lakini wewe upo upande mwingine tofauti na Hamisa, na mara nyingi wewe umekuwa kama upo opposite na Hamisa. Wewe na Hamisa mna tofauti yote nje ya kile ambacho tunakifahamu sisi?
Hatuna tofauti.
Mlishaikuwa na ukaribu, ulishaikuwa na ukaribu na Hamisa Mobetto?
Nishakuwa nayo karibu.
Nini haswa ambacho kinafanya mpaka sasa hivi muwe na uhasama huu ambao unaonekana?
Hakuna uhasama wowote. Wewe ushaona mimi nimemchamba Hamisa?
Sasa kwa nini kwenye ile video ukiangalia Mwijaku alikuwa anamkingia kifua Hamisa kwamba haupaswi kumzungumzia hivyo Hamisa na nini na nini na nini. It's like wewe
Mwijaku ana utindio wa ubongo. Akili yake haiko sawa. Mwijaku yeye anapenda kuvavagiza mambo. Unajua Mwijaku ni mtu wa drama eh? Yule baba mtu mzima baada ya kukaa sasa hivi kutubu, kuswali, anakaa anaendekeza social. Kwa sababu usanii umemshinda kuigiza. Umeelewa? Kwanza anishukuru kwanza, hata ile atushukuru kwamba hata sisi tumemkubalia kuja kwenye kipindi chetu kidogo aonekane Mwijaku. Eh? Kapiga sana simu. Oh, to trend, to trend, to trend. Kaambia to trend nini? Tunakuzungumzia kipi? Okay, njoo tukufanyie exclusive kama mgeni mwalikwa. Mbona wengine wa nyuma wote? Yeye apendi, anachagua maswali Mwijaku. Hataki kugusiwa kuhusu maisha yake, hataki hiki, mara hataki hiki. Si mtu gani?
ulisema kwamba Hamisa ana fake. Kitu gani ambacho Hamisa ana fake?
Mimi nimesema hilo swali.
Ulisema kwenye kile kipindi, kama hujapitia vizuri ile clip, ni kwamba ulikuwa unasema kwamba wewe unamtetea ni fake na nini, ana fake, ana fake. Kitu gani ambacho ana fake Hamisa?
Mimi nishasahau. Mimi yule mzee mwenye kipara yule ndo alinivuruga kabisa. Yaani mimi nilikuwa naongea tu, sijui hata naongea nini, sijui, sikumbuki kiukweli.
After that Hamisa alikichukua kile kipande cha video akakiposti kwake. Wewe kwa upande wako ulichukulia hilo swala kama uliweza kuiona hiyo posti ya Hamisa?
Sijaiona. Unajua mimi na Hamisa hatupo kwenye hizi mambo ya Instagram eh? Simuoni, anioni. Umeona? Kwa hiyo sioni. Mimi nikionaga watu tu wameposti posti najua editing, editing. Sinajua sisi watu wa mateam team.
Lakini ulikutana nayo.
Nimeona kwa watu, nimeona kwa watu.
Sasa ni kweli mimi nakwambia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Nimeonyeshwa alipo yeye mwenyewe aliposti.
Aliposti.
Okay, kama aliposti sawa, sikaposti kafurahisha mashabiki zake.
Wewe una comment yote?
Na ile ndo chachu ya kipindi chetu. Labda ni tuseme kwa sababu kipindi chetu kinamgusa kila mtu. Yeye labda kafurahishwa na kipindi chetu kama kuposti. Ile ni moja ya promotion. Safi kabisa.
Wewe ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Ulisha kupata nafasi ya kukaa na Diamond Platnumz kumshauri, kwa sababu mpaka sasa hivi mashabiki wanasema Diamond sasa hivi umezidi, imekuwa ni too much now. Upo na Tanasha sasa hivi. Lakini watu wanaona kama vile ni ndoto kwa Diamond Platnumz kusema kwamba atafunga ndoa na Tanasha, kwa sababu alishasema hivyo kwa Zari the Boss Lady. Ulisha kupata nafasi ya kukaa na Diamond kumshauri kuhusiana na masuala yake ya mahusiano?
Mimi kumshauri Diamond inakuwa ni ngumu. Siwezi kumshauri Diamond kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake. Yeye kila mtu ana mipango yake kichwani. Huwezi kumlazimisha mtu eti oa sasa hivi, labda umri wake bado hamruhusu kuoa. Umeelewa? Diamond bado mdogo. Sio mkubwa, anamuona tu ni mkubwa kiakili. Lina akili ile jamaa wewe. Lile jamaa lina akili sana. Yaani hapo kwenye kutafuta pesa mkubwa. Lakini siwezi kumshauri eti kwa nini hujamuoa huyu, kwa nini umemwacha huyu. Yeye mbona mimi anifuatilie mambo yangu? Siwezi kumchagulia ndugu yangu. Kwa hilo nitadanganya, siwezi kumchagulia yeye, moyo wake unapokwenda ndio huko. Ndio maana sisi tukaitwa Mayuda. Alipo tupo. Jina la Yuda limetufaa kabisa, alipo tupo. Kwa hiyo siwezi nitakwambia hivi fulani, hiyo mbona yeye hajaniambia Juma kuwa na fulani? Au wewe fulani kuwa na fulani. Sasa wewe utamchaguliaje kwa sababu ni Diamond? Hapana, maisha hata kivu.
Kwa nini unakuwa unaficha mahusiano yako wewe?
Mimi mahusiano yangu. Mimi mbona kila siku naweka? Ndio zile mimi mtu wa code unajua eh? Wanaonijua wanajua kabisa Juma anamposti kitu fulani, Juma akaposti mpenzi wake. Hivyo mimi naekaga mahusiano yangu, sema ndo siweki ile kwa sababu mimi nishazoea sana kuposti posti watu ovyo, watu wanajua rafiki yake, mshikaji wake, lakini kila leo namposti mpenzi wangu.
Kuna kipindi, kuna interview fulani ulisema kwamba kuwa na mpenzi Dar es Salaam na joto lote hili.
Joto babu. Kwanza sijamaanisha joto, joto si kwa ajili ya kukumbatiana, AC zipo. Nimemaanisha joto babu, wasichana wanaiba sana, wanakuja kuiba, wanakuja kukulangua langua, watabeba vitu vya ndani waondoke. Sasa ya nini yote haya?
Si bora uanze moja arifu kwa ujiti.
Kwa sasa hivi una mpenzi mpya ambao umemwamini sasa huyo sio mwizi mwizi.
Nina wapenzi. Sitaki kuchuma zambi, nina wapenzi. Bwana mtangazaji, nina wapenzi.
Wengi.
Vibaya mno.
Na wewe ndoa?
Bado sana. Bado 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 sana.
Neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia.
Nawapenda sana, waendelee kunifuatilia. Nipo, nitaendelea kuwepo mpaka Mwenyezi Mungu atakapoamua. Sasa Juma nakuhitaji, lakini kwenye hadhi hii, dunia hii, nitakuwepo sana. Yani kama Haya ya dozi imejaa tele, yani nawaambia kodi kama zote, ila mimi kodi zangu sifanye tu eti unaniletea au nimehadisiwa nazibwata tu.
Kodi utazidi kuzitoa.
Nazifanyia uchunguzi. Nazifanyia uchunguzi alafu ndo nakuja kuziweka.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.